Naitwa Edith NIBAKWE, ni mwanahabari wa redio ya kimataifa RFI Kiswahili, ambapo nipo hapa nchini Rwanda. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kamisheni ya Kiswahili kwa kunichagua na kuniwezesha kuhudhuria kwenye mpango wa kamisheni hiyo ambayo ni Mobility Program. Nimekuwa nchini Tanzania kwa muda wa miezi 2, nimejifunza mengi. Nimejifunza utamaduni wa Tanzania na pia kutokana na taaluma yangu nimeweza kujifunza baadhi ya maneno ya kitaaluma ambayo kwa kweli yalikuwa machache kwangu. Ningependa pia kushukuru kituo cha ITV ambapo nimekaa kwa muda huo wa miezi 2. Wenyeji wangu wamenipokea vizuri. Nashukuru pia nchi ya Tanzania kwa sababu imeniwezesha kufanya kazi nchini Tanzania nikiwa kwenye mpango huu wa program ya Mobility Program bila matatizo yoyote. Nimejifunza mengi, nimejifunza utamaduni, nimepata marafiki wapya, nimejifunza maneno mengi sana ya lugha ya Kiswahili. Naweza nikasema nchini kwangu Kiswahili ni lugha ambayo imeanza kupewa kipaumbele, imechaguliwa kuwa lugha rasmi na tunashukuru sana serikali ya Rwanda. Pia Kiswahili kimeanza kufundishwa kuanzia shule ya msingi, lakini bado kuna safari ili tuweze kufikia kama nchi Tanzania, kama Kenya. Na pia ningependa tu kuipongeza serikali yangu na kupongeza Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa jitihada inazozifanya kupitia Kamisheni ya Kiswahili ili kuweza kukifanya Kiswahili kama lugha ya East Africa na lugha ya Afrika. Tunashukuru sana. Pia kwa kumalizia tu ningependa mpango huu wa Mobility Program uendelee kwa sababu kama sisi tumenufaika na wenzetu pia wapate fursa hiyo. Nashukuru sana.